Katika usingizi wako ukaota ndoto ukaona umepoteza gari, ukaona umepoteza gari, unaota ndoto umepoteza gari au huwezi kulipata mahali ulipoliweka. Wakati unajaribu kulikokota haliwaki. Katika ndoto unaweza kuendesha gari ambalo halishiki breki au gia zinakuwa hazishiki. Shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana mahali popote pale unaponifuatilia. Nimekuja na hii ndoto ambayo watu wengi ambao ni watumishi wamekuwa wakiota, na walipoota hii ndoto ikapelekea huduma zao kuharibika, ikapelekea hatima za huduma zao kukosa mwanga au kukosa mwelekeo. Sasa katika ndoto ukaota ndoto ukaona umepoteza gari, au ukaona unajaribu kulikokota gari haliendi, au unajaribu kushika breki hazishikiki, unajaribu kubadilisha gia hazibadilishiki, yani kwa namna ya ajabu katika usingizi wako unaota ndoto ya namna hiyo. Sasa ndoto ya namna hiyo inakuwa imebeba taarifa gani? Elewa kabisa unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, manake ni kwamba ndani yako unapewa taarifa adui anataka kukuibia huduma yako, au shetani anataka kujaribu kukuibia huduma yako au kuleta anguko katika huduma yako. Kwa ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaota, unaona unaendesha gari, alafu hilo gari halina breki, haliwezi kusimama, unajaribu kubadilisha gia, gia zinagoma, au unaona kabisa limepotea katika nafasi ambayo ulikuwa umeliweka. Sasa katika ndoto ya namna hiyo, adui anataka kuiba huduma au kile kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, ni muhimu sana ukasimama katika maombi ya toba. Ni muhimu sana ukasimama katika maombi ya rehema ili Mungu aweze kuleta ukombozi katika maisha yako ya kiroho na kuikomboa huduma yako, kwa sababu ukiota ndoto ya namna hiyo ukidharau, elewa kabisa vipaji vyako na vipawa vyako ambavyo Bwana ameviweka ndani yako utaanza kuona vimepotea na kupoteza mwelekeo. Kwa hiyo ni muhimu sana ukasimama kwenye maombi ya kurejesha karama na vipawa. Ni muhimu sana ukasimama kwenye maombi ya kurejesha huduma na talanta ambazo Mungu amezipanda ndani yako. Kwa ndoto ya namna unapokuwa unaiota, usione ni ndoto ya kawaida, na Mungu atakusaidia. Lakini pia namna ya kuomba ili uweze kurejesha huduma yako iliyopotea au huduma yako iliyoibiwa. Jambo la kwanza, hakikisha unasimama kwenye maombi ya toba kwa ajili ya kufungua milango yote ya adui. Toba kwa ajili ya kufungua milango yote ya adui aliyopitia. Napoongelea toba ya kufungua milango ambayo adui amepitia, namaanisha kwamba kuna mlango ambao uliuacha wazi, adui akapata nafasi ya kuingia na kuleta mavamizi. Na asilimia kubwa ndoto ya namna inapokuja, maanake ni kwamba kuna mahali uliacha mlango wazi wa dhambi, ndipo adui akapata nafasi ya kuleta vamizi au shambulizi la kunyang'anya kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Ndio maana maandiko yanasema shika sana ulichonacho, asije akaja adui akaiba lile taji au ile huduma ambayo Mungu ameipanda ndani yako. Ni muhimu sana ukasimama kwenye maombi ya namna hiyo. Lakini pia ombi lingine tunasema kwamba omba neema ya kurudishiwa vilivyoibiwa na upate kurejesha, au upate urejesho wa kiroho, upate kurejeshwa au urejesho wa kiroho. Ni muhimu sana ukasimama kwenye maombi ya namna hiyo. Omba neema ya kurudishiwa vilivyoibiwa na upate urejesho wa kiroho, maanake urejesho wa huduma yako, urejesho wa kalama yako, urejesho wa vipawa vyako, urejesho wa talanta zile Mungu alizopanda ndani yako, na Mungu atakusaidia kukupa neema hiyo ya kurejeshewa. Kwa unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, kuota umepoteza gari, usione ni ndoto ya kawaida, maanake ni kwamba liko shambulizi ambalo adui ameliandaa kwako kuleta vamizi au shambulizi. Lakini pia katika maombi ni muhimu sana ukaomba kuwa tunasema kuwa makini katika kila unachofanya kiroho na kimwili, ili kuepuka upotezaji na udhaifu adui anaoweza kutumia ili kukuangusha kihuduma. Kwa hiyo katika maisha yako pia ni muhimu sana ukawa makini kutunza kile kipawa ambacho Mungu ameweka. Tunatunzaje hicho kipawa? Tunatunza kipawa kwa maombi, tunatunza kipawa kwa utakatifu, Tunatunza kipawa kwa ibada, tunatunza kipawa kwa neno la Mungu, tunatunza kipawa kwa mafungo na mikesha. Kwa ni muhimu sana utakapokuwa unasimama kwenye maombi, simama katika maombi ya namna hiyo, lakini pia na kimwili, kuondoa yale mavamizi au mashambulizi ambayo adui ameyaleta katika maisha yako. Kwa ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiota, hakikisha unasimama nayo kwenye maombi na Mungu atakupatia urejesho wa huduma yako na talanta zako. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Utabonyeza alama ya subscribe kwa kuanza kupata mafundisho yetu yanayotoka katika channel yetu hii. Ninakutakia wakati mwema, lakini pia ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Tufuate WhatsApp na ndoto zako na maono yako, na Mungu atakupa ufunuo uliothabiti wa hiyo ndoto nayo maono. Ninakutakia wakati mwema. Niliyekuwa ninazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.